Wakati huu wapendwa, ningependa kuendeleza msururu wa mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha. Nimeamua leo kurudia lile fundisho la kujifunza makosa ya waume na wake. Wale ambao wamekuwa wakinisikiliza wamepata maneno ambayo nimeelezea juu ya makosa ya waume na wake ambao wanatakiwa kurekebisha ili kuweza kuwa na amani nyumbani. Nilipoanza fundisho hili niliwaambia kwamba kuna makosa ambayo yanaharibu nyumba, ya mwanamume ni makosa 60 na ya mwanamke ni 48. Na nikasema ya kwamba nitazungumzia makosa hayo ili kila mtu anayekosea pasipo kujua ajue kwamba anakosea na aweze kurekebisha kosa lake ili kuweze kuwa na amani nyumbani. Sasa leo nataka nizungumzie juu ya kosa la 18 la mwanamke. Nikisha zungumzia kosa la 18 la mwanamke, pia nitazungumzia juu ya kosa la 19 la mwanamume. Basi pamoja na mafunzo haya ya kuelezea juu ya makosa yanayotendeka baina ya waume na wake, pia nimekuwa nikileta mafundisho kutokana na nyimbo zilizoimbwa na wale wazee wa imani wa miaka ile ya karne ya 16, 17 na 18 hata 19. Lakini kwa sasa nataka nizungumzie tu juu ya makosa hayo, na ningeomba ya kwamba atakayesikia kosa lake limetajwa basi achukue hatua ya haraka kurekebisha ili alinde mboma yake isiharibike. Wahenga wanasema ya kwamba usiposiba ufa utajenga ukuta, kumaanisha pia ya kwamba usiporekebisha kosa ndogo, hata kama ni moja, usiporekebisha moja litazaa la pili, litazaa la tatu, litazaa kosa la nne. Hatimaye nyumba itakuja kuvunjika na utakuwa huna uwezo wa kuisimamisha, maana utakuwa umefanya mwenzako kufikia kiwango ya kuchokezwa na wewe, na mtu akichoka na mwenzake kila anachoamua ni kuachana ama kujiua. Sasa kosa ambalo wanaume wanasema ya kwamba angependa wanawake warekebishe ni kosa hili. Kosa la mwanamke akipewa kazi na mume wake anakataa kufanya. Lakini ningependa mwanaume ajiulize hivi, wakati nimemwambia mke wangu fanya hili ama lile, fanya hili ama lile, na akose kulifanya, ni kwa nini? Jiulize swali. Weka swali, ni kwa nini? Inawezekana alisindiwa na kazi na akakosa kufanya ile aliyompa. Maana mwanamke yeyote huwa ana mipango ya kazi zake za nyumbani. Kila mama anajua ni lipi linatakikana kufanya ili watoto wale wanywe na mzee ale na anywe, na hata usafi wa watoto hata na wa mzee na wa nyumba pia. Kama kunao mbuzi anahakikisha wamepata chakula, ama ng'ombe ama kuku, mifugo anahakikisha imepata chakula. Mama ana majukumu mengi sana, na kwa hivyo ingepasa kila mwanamume ajue ya kwamba kila mwanamke ana majukumu mengi sana, mengine huwezi ukajajua asipokuambia. Lakini je, wewe mama unapopewa kazi na mumeo, kwa nini huwezi kufanya? Nakumbuka nikisuluhisha tatizo kati ya wanandoa wawili, mmoja alikuwa ni mwanajeshi na mwingine alikuwa ni mama wa nyumbani. Sasa mzee akasema ya kwamba kile kinanchukiza kwa huyu mke wangu, kile kinanifanya nione vibaya juu yake ni kwamba nikimpa kazi hafanyi. Sasa ndio nataka niseme hivi, yes, unaweza ukampa asifanye kama amesindiwa na kazi. Sitaki kumsemea, lakini nataka nimwambie mama yote ananisikiza, ukipewa kazi na mumeo fanya. Na ukisindiwa, kama ulikuwa na kazi nyingi, Ni bora anapofika tu mara moja, hata kabla ya kukuuliza. Muombe msamaha hata kabla hajakuuliza, mwambie mume wangu. Au kama unamuita baba fulani, baba Kamau, baba Kimani, au baba Wanjiku, au baba Wangari, au baba Kagwiria, au baba Kinoti, lile jina unalomuita, muite, mwambie tafadhali baba fulani, ulinipa kazi, nilitaka sana kuifanya, lakini kulikuwa na kazi za lazima ambazo zililazimisha kwanza kutangulia kuzifanya. Kwa mfano, kazi ya lazima ni kupikia watoto. Ndiyo, kuna watu wengine ambao wanashinda maji, wanaenda kushota maji mtoni au kutafuta kwa wale ambao wana maji ya mfereji manyumbani mwao. Ndiyo, pengine ulienda ukapata kule kwenye ule mfereji, ama kule watu wanashota maji kwenye mfereji fulani, ama kuna mtu ameweka maji nyumbani mwake ya pipe na wanakijiji wanakuja kwake. Ama kama sehemu zingine niliona kuna mahali fulani maji amewekwa na serikali, kina mama waende kushota, na pipe inaweza kuwa moja inayomwaga maji. Unaweza pata wanawake hata 50 hata 60 wamepanga mitungi yao ili kushota maji, na masaa yanaweza isha pale. Na inawezekana mama ambaye amekuja kushota maji pale ana kazi alizopewa na Bwana, ana kazi za kupikia watoto, ana kazi za kuwapa mbuzi majani ama ng'ombe. Sasa kule ambako amechelewa, akija mipango mingi itaharibika, kazi fulani zitakwama, na inawezekana ile aliyopewa na mumewe asifanye. Sasa itakuwaje? Ni vema mama jieleze. Jieleze kwa mumeo kwa nini hukuifanya. Lakini kama ile ya mumeo ndio ya lazima ama ndio inapaswa kupewa kipaumbele, ifanye kwanza. Angalia, pima zile ulizo nazo na ile umepewa, ni ipi inatakikana kufanywa kwanza. Kwa maana siwezi kusema ya kwamba ikiwa mume kuna kazi amepeana na kazi zile zinaweza ngojea, yes, inaweza ngojea, ni vema. Lakini mambo ya kupikia watoto hayawezi kungojea. Mambo ya kupatia mbuzi ama ng'ombe majani hayawezi kungojea. Mambo ya kupatia kuku vyakula ama maji hayawezi kungojea. Hiyo ni kazi ya lazima. Mifugo inataka kula sawa vile mwanadamu anavyotaka kula. Kwa hivyo hapo ningeomba baba na mama waelewane. Wewe baba unapompa mkeo kazi, ni vizuri pia kumuuliza, je, mke wangu kuna kazi fulani nataka uifanye. Je, ni ipi umepanga leo? Zungumzeni. Ndio hata wewe ukiondoka uondoke kujua ya kwamba kuna kazi mke wangu anayo ya lazima ambayo itabidi kwanza aifanye kabla ya kufanya yangu. Jambo lingine ningeomba mwanamume uwe na huruma kwa mkeo. Usimfanye kama punda ambaye anafanyishwa kazi bila kupenda. Punda ambaye anabebeshwa maji, anabebeshwa mizigo mizito bila yeye kupenda. Ama wale ng'ombe ambao wanaokota gari, kuna magari ya ng'ombe. Ng'ombe anaweza wekewa mizigo mizito ambayo yeye mwenyewe anajaribu kuvuta anashindwa. Sasa huyu mkeo si kama ile ng'ombe. Ona huruma kwake, lakini pataneni juu ya kazi, pangeni. Unapoondoka ni kazi gani mkeo atafanya, ndio sije ukamlaumu. Naam, hebu sasa tuje kwa kosa la mwanamume. Ninaamini ya kwamba mwanamume ambaye amenisikia nikielezea juu ya hayo atajua wajibu wake ni upi, atajua ni lipi atafanya. Kama anazo kazi za kumpa mke, atajua jinsi atakavyomchukulia yule mkewe wakati atakuta ya kwamba hajafanya. Ndio nimesema vema wazungumze, wapatane juu ya kazi ambayo mama atafanya kwa siku. Na ni vema pia mama ajue mumewe ameenda kufanya kazi gani. Kama kule ameenda si kazi ya lazima, ingefaa hata yeye kumsaidia, wasaidiane. Kufaulu kwa nyumba ni wakati baba na mama wanasaidiana katika kazi zote za nyumbani.
ama kazi ya kutafuta mapato, wasaidiane. Ndio, niende kosa la 19 la mwanamume, nalo ni akina mama wanadai kosa moja ambalo wangetaka wanaume warekebishe, ni kosa hili la mwanamume anamwachia mkewe watoto awatunze peke yao. Nimesikia visa vingi, nimesikia kina mama wengi kwenye vyombo vya habari wakielezea namna walivyoachwa peke yao. Namna walivyoachwa peke yao. Mume alipoona matatizo amezidi, pengine ni wakati wa njaa, hakuna chakula, watoto wanalia njaa, mama anahitaji kula. Kuna wanaume wengine wasiokuwa na busara, wanaona njia salama ni kutoroka mke na watoto. Sawa, umewatoroka, umewaachia nani? Jambo la kwanza nataka wewe mwanaume ujue ni ya kwamba huyu mke uliye naye hakujileta. Ulimpenda na ukaenda kwa wazazi wake, ukatoa mahari na ukamleta. Na kama mlioana kwa kanisa, ukaahidi ukasema ya kwamba nitakutunza mpaka kifo kitakapowatutenganisha, nitakutunza, nitakaa na wewe siku zote, wakati wa mema, wakati wa mabaya, wakati wa utajiri, wakati wa umaskini. Ukaahidi hayo yote. Sasa kweli umesahau ile ahadi ulioahidi ya kwamba utakaa na yeye tu siku zote na kwamba utamtunza wakati wa utajiri, wakati wa umaskini, kama kuna afya ama hakuna afya, uliahidi. Sasa njaa, matatizo ya tu ya nyumba ndio amekufanya utoroke, na uliahidi ya kwamba mpaka kifo kitutenganishe, ya kwamba kama utaachana na mke labda kwa njia ya kifo, au kama utamtoroka labda ni kama amekufa. Lakini maadamu yuko hai, inakupasa kumtunza. Ni kweli hata kama kuna njaa haiji kwako peke yako. Njaa inakuja kwa watu wengi, na kama imekuja kwako peke yako, naomba niseme hapo vizuri, kama njaa imekujia wewe tu, haiko kwa wengine, jiangalie. Inawezekana ya kwamba wewe ni mvivu, hufanye kazi ya kutafuta lishe ya watu wako. Lakini je, Biblia inasemaje kuhusu mwanamume? Ninaenda katika Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8, inasemaje? Inasema hivi: lakini mtu yeyote asiyetunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Yeye asiyewatunza wale wa nyumbani yake hasa, wa nyumbani mwake hasa. Yaani maana yake ni hivi: mwanamume asiyetunza wa nyumbani mwake, asiyetunza mkewe na watoto wake, ameikana imani, ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, ni mbaya kuliko mtu asiyemjua Mungu. Sasa katika yale ya kutunza ni kwa njia ipi? Kuwatunza katika mambo ya kula kwao, kuangalia juu ya kula kwao, watakula nini, watakunywa nini na watavaa nini. Uwatunze katika hali ya kula, kunywa na kuvaa. Angalia hayo yote. La sivyo, usipoyaangalia basi unaambiwa wewe ni mbaya, na mtu mbaya hatapendeza mbele za Mungu, labda tubu na aghairi makosa yake. Kama ulikuwa utunzi wa nyumbani mwako na usipotaka kuitwa mbaya, geuka, amua kuwatunza. Na kuwatunza ni kuwatafutia kula na kunywa na kuangalia mahali pa wanalala, kuangalia wanapolala ni wapi, wanalala wapi, wanavaa nini, wanakula nini, wanakunywa nini. Lakini pia niseme hata mama ni jukumu lake pia kusaidiana na mumewe katika hayo. Si kwamba mume tu atafute chakula tu, mama amelala kitandani bila kuwa mgonjwa. La, mama shirikiana na mumeo, mtafute chakula kwa ajili yenu ninyi wawili na kwa ajili ya watoto wenu. Mtafute pesa kununua mavazi yenu na watoto wenu ninyi wawili. Lakini si kwamba shinda ikitokea mwanamume atamwacha mke. Sasa kuna hatari gani? Lakini kabla sijaeleza hatari ya mwanamume kumwacha mkewe, hebu tuende katika Waefeso sura ya 5 fungu la 28 inasemaje kwa mwanamume?
Waefeso 5:28 nasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Kwamba mwanamume ampende mkewe kama ajipendavyo, ampende mkewe kama mwili wake mwenyewe, kama vile ajipendavyo. Kama kumetokea shinda, wewe kaa na mke wako, hata kama ni shinde wapata ninyi wawili. Lakini kama wewe ungefurahia kuachwa, usiache mkeo. Na kama mke we mume angekuacha wakati kumetokea shinda, akutoroke, ungesikiaje? Hakika ungeona vibaya. Kama ungefurahia mke akuache wakati wa shinda, hata wewe haikupasi ama si vyema kumwacha. Ni kweli kuna wanawake wengine wakiona shinda imetokea nyumbani, hakuna chakula, anatoroka mume, badala ya kuketi na yeye na kuulizana tutafanyaje tupate chakula. Lakini chakula haitakuja kama mana toka mbinguni. Hakuna mahali mtaenda mvune ambapo hamkupanda, labda kwa kuiba. Na ndiyo sababu Mungu alisema ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Lakini kabla ya kusema hivyo, samahani, ningetangulia kusema ya kwamba neno la Mungu likasema ya kwamba fanya kazi siku sita na utende mambo yako yote, alafu siku ya saba ikifika upumzike. Si upumzike Sabato kabla ya kufanya kazi, ni baada ya kazi. Sabato inapaswa kupumzikwa baada ya kazi. Kwa hivyo ni jukumu la mume na mke waketi wapange, tutafanya nini tupate chakula, hata kama ni kwenda kutafuta kazi kwenye mijengo. Wanaume na wanawake siku hizi wanafanya kazi hata kwenye mijengo, hata kama ni kulima mashamba ya watu. Pataneni ninyi wawili mwende mufanye kazi mpate chakula, lakini si mmoja kutoroka mwenzake wakati kumepatikana shinda. Na ile shinda ikiisha utafanya nini? Ni kama mke mwingine alitoroka mume wake wakati wa shinda. Yule mume alibaki akafanya biashara akafaulu mpaka akanunua lori. Siku moja yule mume akipeleka lori barabarani, ama alipokuwa anatembea barabarani na lori lake, alipokuwa anapeleka lori lake, akapata mkewe amesimama barabarani akingojea gari, alikuwa ameikosa. Akainua mkono ili yule mwanamume asimamishe lori, hakumjua. Maana tangu alipoachana hakujua namna mume alivyoendelea. Yes. Mume kusimamisha, kufungua mlango, yeye mume akiwa mbali aliona ni yule mkewe. Na yule mwanamume alikuwa hana chuki, maana mke ndiye alimwacha. Kusimamisha, yule mke kuona ni mume anaendesha lori, aliaibika sana. Angalia mama, unapomwacha mkeo, samahani, mama unapoacha mumeo kwa sababu kuna shinda, jua ya kwamba shinda inaweza ikaisha siku moja. Ama we mwanamume umemwacha mkeo na watoto, yule mama atalea watoto peke yao. Wale watoto wataishi wakijua ya kwamba wana baba, ama wasipokuona karibu watafikiri pengine umekufa. Ama wanaweza kauliza mama, mama yetu, ama mama, baba yuko wapi? Mama kwa sababu ya kuchukizwa na wewe anaweza kuwapa habari zote. Anawaambia ya kwamba kulikuwa na shinda, baba yenu akatutoroka. Wewe hujui la Mungu, wewe mzee hujui la Mungu. Anaweza saidia wale watoto, wawe watoto wenye hekima sana, wasome wapite vizuri. Hata kama mama hana hela, wanaweza pita vizuri kiasi serikali inaweza kuwasomesha. Ama kampani kama vile Equity inawachukua watoto ambao wamepita vizuri, inawasomesha. Watoto wako wanaweza someshwa hata na watu wenye roho njema, watu wakarimu wanaweza kuwasomesha wapate kazi nzuri, na utakapokuja kwenda kuwatafuta utastuka kwamba watasema hatukujui, na utakufa kama umbwa, kwa sababu utakuwa huna mtu wa kukuangalia wakati wa uzee. Kuna watu wengine wanakufa kama umbwa, hawana watu wa kuangalia. Hilo nawaambia ni kweli. Kuna watu wengine wanakufia katika nyumba, Anaugua, anakufia katika nyumba bila ya kuangaliwa na mtu. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa hana ushirika na watu. Pengine alitengana na mke wake, alitengana na watoto wake, akawadharau. Sasa hata atakapougua itakuwa vigumu kuona mtu akumsaidia. Ni vizuri wewe baba ujue ya kwamba watoto wako ni security yako ya wakati uzeeni. Usiwatoroke wakati kuna shida.
Kama kuna shinda, ketini na mama, mpange vile mtaondoa hiyo shinda. Kama itawapata, iwapate ninyi wawili, lakini maandamu mna mikono miwili. Mimi najua hata kuna wengine hawana mikono, hata kuna wengine wamesaliwa hawana mikono, lakini wanafanya kazi. Omba Mungu akupe hekima ya kujitafutia. We baba, kama ulioa mke ukamleta kwako, ni jukumu lako kumtunza. Usipomtunza, Biblia imesema ya kwamba wewe ni mbaya hata kuliko wale wasioamini. Hebu niachie hapo nikiahidi ya kwamba kwa neema ya Mungu akinipatia nafasi tena nitakuja kuendeleza mafundisho hayo. Asanteni kwa kunisikiliza. Ndio, kama ni mara yako ya kwanza kuniona, naomba uende kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mafundisho mengi ambayo nimewahi kufundisha. Na ukitaka nikifundisha fundisho lije kwako mara moja, hata kama simu yako imefungwa, naomba usubscribe. Ukiza subscribe, yote ninayofundisha nikituma yataingia kwa simu yako pasipo wewe kuyatafuta. Hebu niseme pia kuna wakati simu yangu ilikuwa imeharibika, ilikuwa na majina mengi sana na mengi yamepotea. Kwa hivyo inawezekana nisitumie wale ambao nimekuwa nikitumia, ila wale ambao wamesubscribe najua hawa hawatakosa mafundisho yale ambayo nitafundisha ama yale ambayo nimefundisha. Lakini wale ambao simu iliharibika majina yakapotea, nitakuwa sina njia ya kuwapata. Hata inawezekana wengine wananipigia simu hawanipati. Kama watapata fundisho hili, wajue ya kwamba simu yangu ileta shinda, majina mengi yakafutika, na hivyo naomba msamaha kwa hilo. Lakini naomba Mungu mwenyewe ajitukuse kwa hilo. Asanteni kwa kunisikiliza.